Ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa kwanza 2026, tupo Mvuti ambako Sheikh Abdul Qadir Jahdhami ametokea nchini Oman kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi wa Masjidi Rayyan ambao uko hapa nyuma yangu. Katika uzinduzi huu yapo mengi ambayo wenyeji wa Mvuti wametukaribisha nayo, ikiwemo mambo mbalimbali kama vile usomaji wa Qur'an, yale mengi ambayo yanaendeleza katika kile ambacho Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami amekuja kukifanya. Nami sina la ziada, nikukaribishe sasa uje kutazama rasmi namna ambavyo uzinduzi huu umefanyika. Karibu sana.
حي على الفلاح.
سلام سلام كمسك الختام، عليكم أحبابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد. هل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام؟ سلام سلام كمسك الختام.
إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu wapenda kheri, faraja kubwa leo, faraja zipo mbili. Faraja ya kwanza, Sheikh Abdul Qadir alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka rahman kajenga msikiti Namanga hapa, msikiti wa kisasa mzuri. Lakini faraja ya pili, katoka nchi ya Oman mbali kafika hapa, lengo kubwa kuwakabidhi Waislamu wa maeneo haya maharufu Namanga. Kwa hiyo ndugu zangu wapenda kheri, ni katika miongoni ya sadaka, tena sadaka lijaria. Na mimi ni shahidi, kajenga misikiti mingi, sio huu, mingi sana, na mingine inaendelea kujengwa. Kwa hiyo Sheikh Abdul Qadir, tunashukuru sana. Lakini wazee wamenituma mambo mawili, manake baba kishasema tena sisi vijana tuwezi kusema. Mambo makubwa kabisa katika zoezi la madrasa katika eneo lote, Sheikh Abdul Qadir, kote hapo unapoona hakuna msikiti wala hakuna madrasa. Zaidi ya msikiti huu Sheikh Abdul Qadir uliojenga na ndugu zetu hapa Namanga, alhamdulillah wanafarijika kwa kiasi kikubwa kabisa. Lakini jambo la pili kubwa kabisa ni swala zima hili la madrasa. Madrasa hakuna hapa, kuna barabara Sheikh Abdul Qadir, ukipanda juu kabisa ndio unapata madrasa. Kwa hiyo magari yanapita kwa spidi, watoto kila siku mahajali, mtihani mkubwa. Kwa hiyo wanaomba eneo lipo alhamdulillah, lakini jambo kubwa kabisa wapate madarasa. Lakini jambo la mwisho Sheikh Abdul Qadir, mtihani wa hapa katika swala zima la maji, kisima. Abdul Qadir, hapa hakuna maji. Mimi nimechimba kisima cha dharura kipo hapo, ndo kinawasaidia ndugu zetu. Ukienda vyooni huko hakuna maji. Sheikh Abdul Qadir, wewe umesaidia vitu vingi kwa macho yangu na mangine nafanya mimi kijana wako. Kwa niaba ya kamati ya msikiti wanaomba vitu hivyo, Mwenyezi Mungu akulipe na Allah akuzidishie zaidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza nafurahi sana nimefika hapa katika uzinduzi huu wa msikiti Masjid Rayyan. Nimefika leo alfajiri na nikasema siku ya leo isipotee, bora tufungue msikiti au tuzindue msikiti, na vitu kama hivi havicheleweshwi, kufanyika pale ambapo vinapohitajika vikishakamilikika. Kwa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuja tumezindua msikiti na alhamdulillah rabbil alamin. Mashallah, nafikiria msikiti mzuri, inshallah atakuwa mmeupenda kwa ujenzi. Kama una kasoro basi mumkamate huyu huyu Shuruk Makendo, mjenzi wa msikiti huu, lakini kwa kuona alhamdulillah ni msikiti mzuri. Ukhti wetu Karima, Ukhti Amina ambaye ndio mfadhili wa msikiti huu, tunakushukuru kwa ujenzi wa msikiti huu ambao ni msikiti mkubwa, una sehemu mbili ya kina baba na kina mama, lakini kina baba wanaomba madrasa ya Qur'ani Karim kwa sababu watoto ni wengi na hakuna madrasa mbali kabisa. Kama alivyoomba mwanzo, msikiti hakuna, na anasema huu msikiti umekuwa ndio sehemu ambayo wamepata nafasi nzuri ya kufanya ibada. Basi tunaomba tupate madrasa ya Qur'ani Karim, kama ikiwa ni wewe ukhti Karima, ukhti Amina, au ikiwa ndugu yangu yeyote yule ambaye utakaipata video yangu ya leo, naombeni wa fi dhalika falyatanafas almutanafisuna. Mpo wapi wale ambao mnashindana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ni tenda munakasa baina yenu na Allah subhanahu wa ta'ala, na ina maksab miten miten, yani faida yake ni mia kwa mia kwa mia, huna hasara. Faida yake ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, sadaqatan jaria. Sheikh ametoa khutba hapa nzuri sana, nimesikiliza. Sikutegemea kwamba anaweza akasimama kijana kama huyu akatoa khutba kama ya leo. Bismillah, mashallah, ameizungumzia Qur'ani na faida ya Qur'ani na faida yule mama ambaye kila swali alikuwa anaulizwa anajibu kwa aya. Subhanallah, mpaka anapanda ngamia anajibu kwa aya.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Qur'ani ni kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekipa nafasi kubwa katika jamii zetu ya Uislamu, na ndio maana ukaona Uislamu unazidi kwenda mbele. Kwa hiyo leo tunashukuru alhamdulillah, tumeswalishwa na shekhe hapa. Nilikuwa nifikia niko Maka shekhe, manake alikuwa anateremka, hata mimi sikutaka amalize kusalisha, nilikuwa natamani aendelee tu, lakini subhanallah, kwa kweli saraha, yani amekuja na sauti Sheikh Mahir, manake ameteremka vizuri sana. Kwa hiyo wale ambao ni kujua Qur'an, mkisikia qiraa kama hivi unatamani Sheikh aendelee kusalisha. Kwa hiyo yote haya imetokea ni baada ya uzinduzi wa msikiti huu wa leo. Kwa hiyo ndugu zangu, ukhti karima Amina, tunahitajia hapa madrasa Qur'ani na tunahitajia kisima cha maji. Inshallah. Inshallah tutaanza, tutachimba naamini na tutajenga madrasa. Tumesema tuuzindue msikiti kwa sababu tusiufunge msikiti, watu wapate angalau msikiti biidhnillah alkarim. Na Sheikh mashallah, kijana wetu kasoma qiraa hapa tajwid vizuri sana, yani saraha, yani sauti unatamani asimalize. Yani mimi nilikuwa sitamani amalize, sitamani amalize, natamani aendelee tu, lakini ndo katunyima ule utamu kuendelea, lakini tunashukuru sana. Lakini kwa kuwa hivyo, kwa kuwa tunakuja na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tunataka tufanye hapa iftar saim kila siku biidhnillah alkarim, lakini tufanye munafasa ya mashindano ya Qur'an Karim. Mashindano ya Qur'an Karim tuyafanyeni hata hapa hapa vile vile, tupate vipaji vya watoto ambao wenye kusoma Qur'an Karim. Na kuna wenye vipaji vya kuhifadhi na kuna wenye vipaji vya kusoma vizuri kwa sauti nzuri, na hii ndio tunataka katika misikiti yetu, ili mtu akiingia msikitini akisalishwa awe na raha, sio na mtu anakusalisha unatamani uondoke tu. Tuwe kweli, tunataka watu unapata qiraa kama Sheikh atusomea, yani kateremka alhamdulillahi rabbi, yani wewe unatamani usiondoke tu, yani unaona kama uko al-Haram al-Makki, kama tuko kwenye msikiti wa Maka, kumbe tuko Dar es Salaam. Sasa vitu kama hivi tunavitaka. Kwa hiyo tunataka tufanye mashindano ya Qur'an Karim hapa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao unakuja, na tutasponsor Alwadud, tutasponsor inshallah, na mwekeni na kina mama pia nafasi yao katika mashindano haya vile vile. Sisi, mimi sitahudhuria, lakini vijana wangu watakuja kuhudhuria na kurekodi, na zawadi zitatolewa biidhnillah alkarim. Mimi nimefurahi sana ndugu zangu, na inshallah tutaonana tena, tuna safari zingine, lakini wallahi yani nilitamani Sheikh usimalize, ungeendelea kidogo. Hata pale ulipokuwa na koa nafikiri ilikuwa mimi ni sababu. Wallahi maana ulipokuwa na koa maana mimi kwa sitaki umalize Sheikh. Wallahi kwa natamani tuendelee tu. Mimi nazungumza kwa nafsi yangu. Nyinyi wenyewe tena sijui, ama mimi kwa kweli nilivyosikia qiraa ya Qur'an kwa kweli sikuamini. Kwa sababu alipokuja anatembea nikasema jamaa gani huyu, mbona kama msela msela tu. Lakini alipoteremka bwana kateremka vizuri sana. Makamati zote zile unapewa wenye kujua Qur'ani akisikia makamati azosoma kijana unasema hapa ndipo tunapotaka. Allah kushika la khairi. Na ukishika Qur'ani Allah kutupe Sheikh. Ukishika Qur'ani Allah kutupe. Na mimi inshallah nitatoa zawadi ndogo kwa imamu alisali khutba na yule Sheikh alisalisha na kijana, japo kuwa ndogo tutatoa inshallah, iwe kama ni katika moja ya hamasa inshallah, lakini nataka mashindano ya Qur'ani yafanyike hapa. Jazakallahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, kidogo tupate kidogo tusikie tena mara pili.
Sawa sawa.
Nataka nisikie raha kidogo.
Basi hamna taabu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود، بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
سلام سلام كمسك الختام، عليكم أحيي بابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد. هل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام. سلام سلام كمسك الختام.
Tunamshukuru Allah kwa kutujalia siku ya leo kuwa hai na kuwa na afya hizi tulizonazo. Kwa pamoja tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ombi letu tunaomba kwa kila anayependa kheri watusaidie katika majambo ambayo yanatusumbua. Jambo la kwanza kabisa, tuna shida na maji. Hili eneo tunavyoliona ni eneo linalotoa huduma za kiibada, na ibada bila maji kwetu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba kila mpenda kheri atusaidie katika upatikanaji wa kisima. Wallahi tunataabika, tena tunapata tabu sana katika swala la maji. Kwa hiyo tunawaomba tena na tena na tena mtusaidie katika hilo. Lakini ombi letu la pili, tunaomba mtusaidie tupate madrasa katika ile eneo. Madrasa ziko mbali sana, kwa mtoto inakuwa ni tabu kwenda, lakini pia upande wa kina mama inakuwa pia kwao ni changamoto kufikia madrasa. Kwa hiyo tunaomba watusaidie tupate madrasa. Eneo tunalo, shida kubwa ni katika ujenzi. Tunawaomba kila anayependa kheri basi atusapoti katika hili.
سلام سلام كمسك الختام، عليكم أحيي بابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد. هل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام. سلام سلام كمسك الختام، عليكم أحيي بابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. أموت وأحيا على حبكم، وذلي لديكم وعزي بكم، وراحة روحي رجا قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام. سلام كمسك الختام عليكم أحيبابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. فلا عشت إن كان قلبي سكن إلى البعد عن أهله والوطن، من حبهم في الحشا قد قطن، وخامر مني جميع العظام. سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيبابنا يا كرام، ومن ذكرهم.
Ndugu zangu wapenda kheri, tunamshukuru Allah Tabaraka Rahman. Uzinduzi tumekamilisha. Sheikh Abdul Qadir, tunakushukuru sana, tukiwa kama mafundi ama nikiwa kama kiongozi wa mafundi wenzangu, tunakushukuru sana sana. Uzinduzi huu umekamilika na Mwenyezi Mungu akulipe heri wewe pamoja na familia yako na kokote utakapokuwa.
حي على الفلاح.